Angalia hii barabara vile imetengenezwa.
Kabisa, amefanya kazi
Tuliongea na yeye na yeye nilimwambia huyu ndio mtu.
kabisa.
Huyu si ati mambo ya siasa, ni wa watu yote.
Kazi.
Hana ukabila, hana nini. Asante sana na Mungu ambariki.
Asante.
Tunamsalimia vizuri na nyinyi watu wa Mwariki tumsaidie.
Nasema nikiona Arama nitaweka alama. Asante sana.
Arama ni FOTAM. FOTAM kwa sababu anatusaidia sana. Sasa mama tumepata kitu ya kupea watoto kwa nyumba. Tumepata kazi. Ametusaidia school fees. Arama ni FOTAM.
Kazi kwaje?
Kazi iko salama kabisa, tunakula tunakunywa kwa sababu yake. FOTAM.
Ukiona Arama unaweka, ukiona Arama unaweka alama.
Kabisa.
Kura ni kwa Arama.
Mamerika sijakula.
Nimeshukuru sana. Arama ndio kura yangu itaenda kwa kura ni kwa Arama.
Ukiona alama unaweka alama.
Unaweka alama.
Mheshimiwa, hapa ni kwako bedroom, usikuwe na wasiwasi, hii zone ni yako.
Hapa ni kwako bedroom. Na usikuwe na wasiwasi. Yeah.
Siku zombo toze, Mheshimiwa Arama.
Ni alama.
Why you put
Yes.
Why what I'm kuweka pande ile?
Tunaangalia space also.
No. No. This is my project. Why are you putting in this side?
Oh, sorry, hatukuwa najua kama okay, boundary ya East iko wapi?
Huh?
Hapa. Oh.
Why did you put it there? Hiyo ndio swali moja nataka mniambie.
No, it is because of the space.
Space ya nini?
Huh?
Hakuna space hapa.
Iko.
Kwa nini? So, relocate muweke hapa. Ah. Ndio engineer.
Kuja West.
Wapi hiyo mtu? Ako wapi hii space? So, ama mnaweka port.
Can do some reassessment, maybe some meters around meters. Unajua
Wewe engineer, unajua
okay, that was the issue of the where it belongs. That sikuwa nimejua.
watu ya hapa watatembea wapi?
Si ni pale tutashare.
Ama unataka hata mkuja. Wacha hata tuulize hao usikie vile wanasema. Sasa hapa mkiwekewa itakuwa mzuri mkiwekewa kama ile. Kutembea.
Kama ile side.
Eh?
Itakuwa vizuri sana.
Sio unaona?
Wacha mheshimiwa, we shall assess, eh?
Tutafurahia sana.
I think maybe
No, you don't need to assess. Pesa ni yangu ya Nakuru Town West.
sawa sawa.
Unajua nimehesabiwa.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa ukiweka pande ile na watu ya pande hii watatembea wapi, engineer?
You know what we as engineers, what we consider is the extent of the road corridor.
Don't consider who brought the money, it is me.
So maybe I think that's something tutawekea.
Tutafurahia sana.
Muweke hapa. Sasa kitu moja mtaweka, muweke hapa mpaka huku chini. Hata ni mzuri muweke both sides.
Hata pande ni hapa tu imeanzia. Naona pande ya chini huko. Naona ile footpath huko chini iko pasa pande hapa. So ni that tulikuja tukaona pande ingine is more appropriate. So another way, the reason why tumeweka hapo ni kudeter watu encroachers. You know, people like encroachers. Ilikuwa imejengwa hii area hii yote. Hata kuna mtu ametengeneza kwa mtaro, kwa drainage system. So saa zingine we thought maybe by putting it on this side will prepare
Sasa na huyu atatembeaje huku na yeye ni voter ya Nakuru Town West?
Na mimi kwanza ni wanaume.
Atanipigiaje kura huyu?
Sawa, mheshimiwa.
Ama wazee namna gani? Si unaangalia? Sasa mimi nimeenda nimeleta pesa, huyu anaweka pande ile.
So chenye tunasema tu saa zingine
Na unajua president amesema kila mtu akuje na report card.
okay.
Sasa yangu utakuja nikifika hapa unaona uanze nimwambie kuwekwa pale.
Na mambo yake.
Watanipea aje?
But kitu moja tena nataka kuambia watu wanabiashara, tafadhali tusijenge kwa drainage system. Kama pale, kama kuna mwanabiashara hapa, by the way ni a disabled person amejenga in the middle of the drain. Eh?
Aliondoa.
Si mnatoa?
Ametoka. But kuna mwingine amerudi juzi tena.
We iko sheria tulipitisha bunge ya encroachers.
Eh.
You don't need to give them even notice. You just want to demolish. Because by the time mtu anajenga na anaona so.
What we usually do, we prefer we come talk to them, explain to them, and we expect some of them to move it out of their own volition. That is what we have been doing even with your team, kina Koech. Tumejaribu sana. In fact, that's why even the road corridor is clear.
Lakini wacha nikuambie engineer, ukileta maendeleo ya barabara
Naona kama yule ametoka, ameacha duka, amekuja Kwa ile side
Lakini ukiona watu, ukiona maneno ya maendeleo kama barabara, hakuna mtu anaweza kataa kutoa structure. Kwanza pale kwa hiyo kuingia pale juu kwa hoteli yangu, iko watu hapo, mkienda mkatoa, mmetengeneza na tengeneza hiyo shed mrudishe. Wapi ile watu, mtu aniitie ile watu. Hata tutaenda hapo wakaa hapo.
And then also there are some people who have installed some stalls along that road. Ile ya
Tunaenda hapo.
sijui ni nani amepatia ruhusa. Unajua that it is wrong.
Tutaenda tuangalie.
It is wrong. We need this an asset ya serikali. We need to protect the road reserve. Because otherwise in future tukitaka kuexpand hii barabara tu expand aje?
So hapa muweke mpaka huku chini so that these people can enjoy, wakipita wapate mahali ya kupita.
Hiyo tutaweka mheshimiwa.
So kwa sababu tuendelee kuangalia.
Yeah, we can maybe fanya exercise leo kutembea.
Kazi yake ni kunyamaza kuangalia maneno ya
But naona sasa yenye tunasema watu wanapenda biashara, anawacha duka anakuja kufanyia biashara kwa drainage. Alafu bado ikinyesha unakuta hapa imekuwa blocked, maji imeingia. So these are some of the challenges ya wananchi.
Mwenye hapa ni nani sasa? Ako wapi? Ita mwenye hapa. Wewe ndio unafunga barabara, hamtaki kutengenezwa. Ni nani? Boss. Uko salama? Wewe ndio unaweka.
Kwa salama kabisa.
Sasa tunataka kutengeneza barabara, sasa utafanyaje? Na naona na mimi nataka waweke nini hapa.
Tatoa tu. Hapa ni sawa, natoa hii part.
Hmm? Hmm? Hmm.
Tubakishe barabara hapo.
Sio hivyo, sio hivyo. Barabara yetu inatoka pale.
Hmm?
Hata nilikuwa nimemweleza yeye kitambo, it's wrong.
Afanye nini?
Najua hii ni temporary sasa, sio kitu permanent.
Mm. Mm.
Hii ni temporary, si permanent.
Mm. Lakini nani ukuweka kama barabara inaweza fika hivi. Weka tu kitu hapa. Hii watu.
Atoi nini? Wewe concentrate on your mahali plot yako.
Yaani mimi nasema ukiweka hapa, unajua watu wanaweka hivi ndio inaonekana.
Eh.
Unajua wewe unakula mshahara na hii watu wakiona display.
Hii ndio tunangojea inspector.
Lakini nitaweka watu wangu wa contractor kesho.
Wacha tukuondolee hapa.
Ah, lakini ukiweka weka tu mpaka hapa. Wacha yeye.
Lakini nitatoa hii.
Eh?
Hii kwa drainage.
Nani hiyo? Hmm?
Wacha nikuondolee, wewe ufanye kazi yako ya
Ah, lakini aondoe, akimaliza then urudi tu, lakini si yote unatoa hii tu, just this part tu hii.
Akimaliza.
Eh.
Hii part kidogo tu hapa. Hata waisi kama mnaweza pata njia ya kusafiri yeye kutoa, msaidie. Unajua engineer wewe unakula mshahara, hii watu hawakuli.
Sisi tunategemea hii kazi.
Lakini asikulie kwa drain italeta shida. Eh, hata mimi nisipotoa kuna timu watakuja kutoa.
Hapana, hawezi. Wewe wacha akuje.
Mimi ni mtu yenu sasa mtoto.
Hapana, hawezi. Kuja tengeneza tu hivi hapa, usiguse baadaye, lakini wawache watengeneze.
Ai, tena umekanyaga tena jomba. Ah, wewe tena unatufanyisha aje bwana?
Nani anafanya nini? Hamwezi kuwa na heshima kidogo. Don't make noise. People are the wanaangalia kazi. Lazima mkuwe na adabu.
Ndio hiyo.
Kuona mkubwa. Sasa ndio imefika wapi?
Imeenda all the way sasa.
Ukifika pale tunaenda hivi.
Imebaki tu Eldoret Mall, alafu Kanja wamemalizia, Baringo Sewage wamemaliza.
So make sure pande hiyo.
Unaona sasa, maybe I wish tungekuwa tumekuja mapema. Unaona huku tulikuwa tumekuja na pande hii zote za tukaona, it's a way of also connecting the
Unajua wewe unataka kufanyia hivi kazi rahisi.
na mzee anakonga hapa area hii, in fact is a shop. Wewe wapi mzee anakonga? Alikuwa huko juu. So this place kitambo biashara zilikuwa zimefanya.
I know. Hapa ilikuwa inaitwa hao watu wanarusha nini? Wanakuja wanarusha. Na unajua waya ya hapa, huwezi kujua watu wanapiga kura wapi.
Yeah. Hapa ni boundary.
Danger hii hapa ni boundary. Hata unaweza tengenezea watu hapa.
Kumbe ni wao huko. Kuna mzee representative sijui leo ameenda wapi. Maybe eh? Amekuwa akiwakilisha this place, anaitwa nani?
Kila siku anaishi hapa.
Eh? Eh. Yeye ni wa East.
I think so far these people, they don't have any problem. Hii maji yote from here tumechukua tumeingiza hii drainage ya World Bank.
Imeingia wapi?
Pale, this one ilifanywa na county. This drainage from here.
Oh, ile kutoka hivi eh.
So hii maji yote si tumeteka tukaingiza hapo.
Umeingiza hapa.
So this is the footpath bado wanaendelea. So there is another challenge maybe tutakuexplain hapo juu. Kuna drainage hii ilifanywa na county inatoa maji all the way from gate ya National Park. So inaongeza volume yote inakuja huku.
Baada hapa tu ndio kupita hapa. Hii kabla bwana.
So mheshimiwa, hii bado they are still on process, eh? Bado. They are still working on it mpaka wakuja waweke dust wa compact ikuwe intact. They are still working on it.
Wanaendelea.
Wanaendelea bado. Wako on process.
Lakini mkoja namna hii watu hawataiba.
Eh?
Hawataiba.
Hapana, uzuri ya watu wa huku hawana haja na hii, wanajua ni ya barabara.
Pia wajui mahali wanaenda.
Eh?
Pia wajui mahali wanaenda.
But sasa mtu unapeleka hiyo peleka wapi?
Na hapa nani? Tuseme mahali kama hapa watu wakitaka kuenda hivi, hamwezi kuweka nini kama huyu sasa. Mbona hamkuweka culvert ya watu kuruka? Because people are going inside here, watapita wapi kama watapita? Itakuwa mbali.
There was a challenge huyu the stakeholder vile alikuwa nayo. In fact, before even tujenge hii, alikuwa amejenga hii yote. There was some structures. So baada ya kutoa sasa maybe unaona hapa hii space ilikuwa unajua watu wake wanaingilia hapa. Tutamwekea hii culvert.
Oh, hii sawa eh. Watu wanaingia.
Hii ni gate yake.
Najua maneno ya boundary hii. Imefika hapa. Yeah.
Engineer, ile cha
So tunafanya nini?
Okay, we were to do a cross culvert across that place, but there is a railway, Kenya Power, Kenya Pipeline line in which iko na kazi, but we were to kuna some quotation walitupatia iko na bei ya juu sana.
Huh? Nani hiyo?
Kenya Pipeline. There's a crossing huko. So they have given us a quotation kufanya a special protection of their pipe.
Habari zenu?
Nzuri sana mheshimiwa.
Uko salama?
Karibu sana hii eneo.
Nataka kuangalia hii barabara kidogo.
Hii kazi ambayo inaendelea hapa. Na unajua wakati kazi inaendelea mambo mazuri yanakuja na pia tunaathiriwa kidogo. So maombi ambalo nilikuwa naomba, mimi naitwa William, mimi ndio chairman wa hii stage.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kwanza?
Sisi tulikuwa na shida hapa, lakini wakati hii kazi ilikuwa inaendelea ikabomolewa. So tulikuwa naomba mheshimiwa, wakati hii kazi inaendelea ikimalizika, tuweze kurudishiwa shida yetu hapa kwa sababu ya jua, na pia wale watu wanangoja matatu hapa. Na pia kuna mama mwenzetu hapa ameathiriwa, yake ilibomolewa. Ningeomba tu mheshimiwa uweze kumrudishia huyo mama ili huyu mama huyu.
Ilibomolewa kwa nini? Nani anabomoa?
Hawa watu wa barabara hawa wenye wanajenga hizi footpath ndio waliweza kubomoa.
Sasa kwa wewe engineer.
Sasa nakumbuka kuna vile wakati nilikwambia,
Kwa sasa kama hii mnabomoa yani wewe iko mbali.
visibility kubwa, you are improving our road.
Huh?
You can imagine motorbike anakuja pale speed ya 100, kuna mwingine anatoka pale ya 100, mwingine anatoka uoni. So kuna sheria za barabara inatoa visibility. Hatuwezi, ilikuwa kona ilikuwa kama hii, mtu tu utastukia huko hapa, unaona pikipiki kwa hapa, italeta accident hapa ya majani. So hapa ni king.
How many accidents zimekuwa na ile ameweka?
No, bado wacha tuweke lami.
Haijakuwa hata moja.
No, wacha tuweke lami.
Haijakuwa hata moja.
Wewe nani msiasa, unajua wacha nikuambie engineer.
It's normal.
You know when you are doing this work, Usilete kazi mzuri kama hii ikuwe tena watu wanaanza kulalamika.
Eh? Kwani mama nilimwambia nini?
Ndio nasema
Nilimwambia ruhusu. Unajua ilikuwa amejenga mpaka huku. So,
usianze kufanya ile kazi itafanya tena watu waanze kulalamika. Because you don't bring good work so that some watu inaweza kuwa wengine hapo wanafurahi, lakini kama yeye hajafurahi pia
Yeah.
No, tumeongea naye vizuri hata last time nilikuwa hapa, I even talked to the area MCA and he said kuna vile atampanga.
hata mimi siwezi kufurahi. Atamtengenezea.
Sijui amepata, alikupata.
Mmepangana na MCA?
Bado. Bado.
Sasa unaona mama alikuwa na mabati yake anafanya kazi yake. Sasa mmeanza ameanza kuweka makaratasi. Na MCA alisema nini?
Alikuwa anasema atakuja kupanga mahali
Iko representative ya MCA hapa? Nilikuwa nimesema akuje. Eh? Mko na acting MCA?
Niko hapa.
Hapana, huyo wachana na yeye.
Ulete fitina.
Usilete fitina. Sasa yake ilikuwa imefika wapi mama?
Ilikuwa imekuja mpaka hapa, unajua kwa anatengeneza chakula.
And what's happening with these people you are moving yao kama hii ya huyu amesema huyu.
All along, we have been liaising with
Because iko mahali ingine tena pale karibu na hiyo Sunflower. Iko watu pia walikuwa na stage mkaenda mkasema lakini mmemaliza. Were you having any nini ya kutengenezea hao nini?
We were having some, most of those kibanda zilikuwa zinatengenezwa na the area MCAs, eh? So we have been having So alikuwa anasema watu walikuwa wanajenga.
Wachana na MCA kwanza. MCA hana pesa ya kutengeneza.
The problem is that mheshimiwa, ya kwamba ni ati tunafurahia kazi ambayo mnafanya, lakini after demolishing our shades hamturudishi shade.
Haturudishi tena.
That's the fact.
No, you have to identify a place.
Hamturudishi shade. That's why tunasemaje?
What happens, huyu hawana shida, wanasema hivi mahali kama hapa tuseme shedi inatakana ikuwe wapi hapa?
Yeah. Sasa yetu ilikuwa hapa
Side huko.
Na unasikia huyu anasema saa zingine inatakana visibility, mtu akitoka pale when ukiingia hivi inatakana ikuwe clear.
kama ni barabara. Yeah. Visibility.
Yetu hatujafunika.
I wish
So tulikuwa tunaomba iwekwe pale hapa kando hapa. Hapa kando. Hapa kando, hapa nyuma yako hapa.
wapi hapo?
Unaona hapa kando ya hii?
Muonyeshe engineer.
Yeah.
Naona hapo
Hapa
Kwanza kwa ile chuma
kuja hivi mpaka hapa. That will be enough for us kwa sababu hata mtu wa kutembea atatembelea hapa ndani.
Labda ikae hapa.
Yeah, mpaka hapa.
hapa.
Sababu hata mtu wa kutembea kwa footpath atatembelea kwa shade
Mkianza ya kuweka.
mtazuia watu wanatembea.
ndani. Hatutazuia, atatembea tu.
I think maybe mheshimiwa,
Watapita tu ndani.
Wanapita, ni open, wanapita.
maybe the best thing just come at the appropriate time.
Ni same tuna ile niko Paramount.
Yeah.
Inapitiwa hivi.
Our surveyor kuja tu liaise na
Don't wewe wacha kuna maneno ya masurveyor. What do you do? Just return then the control to return the shed hapa badala ya huyu.
Yeah.
It's very simple like that. Hii maneno ya masurveyor ng'ombe hawataki.
Na ng'ambo ile.
Ng'ambo ile ni kwa Kenya Power sasa.
Mambo ile ni kwa pipeline.
Huko ni Kenya Power.
Kwa pipeline.
Hao wanasema mahali watu, let me put it this way. Mahali iko watu walikuwa na kibanda tukapomoa kwa sababu tunataka kuweka hii, wote tuuzie watu kibanda yao hapa.
Yeah.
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 Tafadhali.
Watu wasilie sana.
Tena tusikuje kufika tuanze kuleteana kurudisha hawajafanya. Sitaki nikianza kupita hapa watu waniambie hii kibanda ilitolewa tena na haikurudishwa. That's why nilikuwa nimesema tukuje hapa leo. Wapi contractor? Hajafika.
Can we push it to the wall? Then maybe nini, maybe ikuje namna hii.
Yeah. It's okay.
Yeah.
Maybe
It's okay.
Yeah.
Hawana shida.
Yeah.
Iko sawa. Wanataka shed.
Haina shida.
Share tu, alafu maybe hiyo nini overhang ikuje tu pande hii ndio
Haina shida.
Sawa.
isizuie watu wanatembea.
Sawa.
Mamiti weko hiyo nini the stamp hiyo pande ile.
Huko yeah.
Mweshi shade inasaidia mpaka watu abiria
Wakungojea matatu.
Wale
Yeah.
wakigojea matatu wanakaanga hapa.
wanangoja matatu wanakuja wanasimama hapa.
Hii ni stage.
Yeah.
We are in agreement. Tuweke towards the wall.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wache tusiguze pande hii, tuweke pande hii.
Yeah.
Tafadhali.
It's okay.
That's in order.
Unajua when are we doing it?
Na hizo nini mlitoa mliweka wapi?
Eh?
Chuma zote ziko.
Ziko chuma ziko.
Chuma ziko.
Mliweka?
Ni fundi tu na mtu
Eh, tuliweka ni fundi tu.
What you need here ni kuambia contractor hii watu wanatengeneza apate mtu mmoja akuja awasimamishie aweke na hiyo mabati hiyo maneno hishi.
wa kuchoma.
Si ni hivyo tu. Sawa.
Alafu hapa chini pia unaweza mwambia atengeneze hapa chini.
Na mi yangu.
Yeah. Mheshimiwa
Na mi
Hata wanaweza
Ndio
yangu.
weka hii kabro iko hapa.
wa eh?
Hii inasaidia kwa watu wengi sana.
Hapana, mimi nasema ukiweka hapa chini msiwawekee bila kuweka mahali wanasimama.
Yeah.
Pia watengeneze mahali mzuri hata kuweka
Bora kwa concrete. Sawa. So wewe
Pia kama
overhead.
unanijua?
ndani hivi. Yeah.
I will come. Alafu
Huyu atakuja aweke na huyu mama
Yeah.
Na kibanda yangu.
na kibanda yake mtengeneze hapo, lakini isiende kwa barabara.
Yeah.
Mabati yalienda wapi?
Niko tu.
Nani asikaribia along the wall.
Ile mtu anakuja kuweka hapa na uweke mama.
Unawachaga vitu yako kupigia hapa ama unachukua?
Anachukua jioni.
So ni shade tu.
Please.
Mheshimiwa, tunashukuru.
Hiyo waweke. Na nachukua namba yangu Kama hawataweka mnipigie simu nikuja hapa.
Tunashukuru sana.
Uko na una namba? Hii mtu ni ya hizi.
Ah, mimi. Angalia saa hii.
Hii mama yake ya mama itafika wapi hapa?
Hapo hapo vile iko.
Eh?
Hapo vile iko.
Eh? Wewe engineer. Engineer. Wapi hiyo engineer?
Engineer, leta na mweshi.
Hapa hii ya mama anasema ifika hapa hana shida. Hmm? Eh? Nini hiyo? Eh? Si nimemwambia huyu wa mabati atakuweka, akitengeneza ataweka, hiyo contractor atafanya.
Ela we shall squeeze. Naona ile nilikuwa nakwambia. Na hapa itawacha open. Sasa itaona mahali umelei mabati. Ile mtu akiwa hapa anaona.
Lakini na hapa ama
Ya juu lakini
hata ukimtengenezea ukitoa bado unaweza msongezea mpaka hapa kidogo tu mahali watu wanakaa. Hata mahali watu wanakaa.
Tunauza.
But the problem
Unauza hii ni pesa ngapi? Leta ni pesa ngapi? Hata hujanawa wewe. Hii mama hajanawa na anataka kuhesabu. Na hii ni nini? Mandazi ngapi? Eh? Hmm? Inaweza kuwa 1,000 kweli? Hmm? 2,000 utapea watu wakule. Itatosha hiyo?
Thank you. Ui.
Ba
Pigia mheshimiwa makofi bana.
Sawa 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 sawa.
Mheshimiwa makofi bana.
Chukua moja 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 moja.
Nichukue mzima. Acha achukue, Moja moja.
Moja moja. Tafadhali.
Sisi tuko fiti.
Moja.
Sisi tuko poa. Sisi tuko fiti.
Moja moja.
Tuko poa.
Moja moja Asante.
Moja moja. Asante.
Hii ni FOTAM, FOTAM.
Na hapa ni kwako nyumbani mheshimiwa.
Asante.
Hapa ni kwako home.
Uko na namba upige.
Wewe FOTAM kwa Mheshimiwa Arama.
Nitakupigia.
FOTAM unaweka nini?
Weka alama.
Hapo sawa.
Hapa ni bedroom. Mheshimiwa, hapa ni kwako home. Usikuwe na wasiwasi.
Mheshimiwa ni four term.
Tuonane.
Ukiona alama unaweka, ukiona alama unaweka alama.
Kabisa.
Kura ni kwa Arama.
Amerika sijakula.
Nimeshukuru sana. Alama ndio kura yangu itaenda kwa kura ni kwa Arama.
Ukiona alama unaweka alama.
Unaweka alama.
Mheshimiwa, hapa ni kwako bedroom.
Hapa ni kwako bedroom.
Usikuwe na wasiwasi.
Na usikuwe na wasiwasi.
Hii zone ni yako.
Eh.
Siku zombo toze, Mheshimiwa Arama.
Ni alama.
Eh, nakumbuka.
Nasikia ni kitu the same 1.2 meters deep. Nilikuwa nasikia mtajenga soko huku. Sijui kama bado kuna hiyo mpango.
Hii ni
Hiyo space hapo.
hii ndio soko.
Hatujajengwa.
Na nani mbona nani hataki kujenga?
Si mtumie hii pesa ya affordable housing mjengee watu soko hapo. Tumeenda mpaka partnership mpaka Mwariki.
Na hapa.
Hii ni kanja inatokezea nayo.
Inaenda mpaka Bonda.
Hii ni space kiasi gani hapa?
Yote ni kama nani anajua kupima. Hiyo inaweza kuwa what size? Hii ni kama quarter of
Lakini mimi ningekuwa MCA hii kitu ningetengeneza hapa.
huh?
Upate mileage.
Hata ni yeye ndio alikuwa anasema atajenga, sijui mbona.
Sasa kuna pesa mingi ya affordable housing. Mheshimiwa.
Sema habari zenu. Kato. Huyu ni Kato.
Kato.
Uko salama? Unaona hapa hii angetengeneza soko.
Ni space kubwa. Ingetoa.
Hii imeenda mpaka chini.
Inaishia tu hapo. Because ingine ni space ingine ni kidogo.
Uko salama?
Maybe you can.
Nyasaye mondo okonywa mondo odogi.
Ati mnasema nini?
Nyasaye mondo okonywa mondo odogi.
Sema Kisii ndio nisikie.
Anasema hivi kwa Kijaluo, kwa Kiswahili.
Nimesema Mungu amjalie arudi. Mi ni mjadhi.
Watoto wasome.
Watoto pia
Barabara inakaje?
Barabara iko aje?
Okay.
Basari iko sawa, barabara iko sawa.
Kumbe mnajua. Kumbe mnajua.
Mimi watoto wangu nimefungwa kwa nyumba, mimi mjane, watoto wajaenda shule, mimi sina pele, sina Watoto mimi nini, I was married.
Kwa nini?
Wewe unakaa kama Gen Z wewe. Angalia hii barabara vile imetengenezwa. Tuliongea na yeye nilimwambia huyu ndio mtu.
Mwenye anatujali.
Kabisa.
Huyu si ati mambo ya siasa, ni wa watu yote. Hana ukabila, hana nini. Asante sana. Na Mungu ambariki. Tunamsalimia vizuri na nyinyi watu wa Mwariki tumsaidie. Asanteni sana Mungu.
4,000 muende mwapatie kitu kidogo kidogo hapo, wacha tuangalie barabara. Wewe tuende na wewe. Ah, sema mdosi. Wewe unatuweka sana bwana. Wewe umechoka ama ni nini? Engineer. Najua sasa ikakuruga so anda ari ngura kure kwenda. Najua nikasema next time we are giving contract, lazima mtu aangalie miaka kama wewe.
Haya, yako sawa, yako sawa.
Najua ile lami nilikuwa nayo ilikuwa kwa mtu yangu ingine, nilikuwa natumia natengeneza lami kwa akatumia. Lakini ameota ingine. I think by next week hiyo lami yake.
That's what you have been ordering, bwana.
There's a problem of lami again. There's a shortage.
You know you have been ordering na mimi unajua mahali kama hapa kuweka, imagine mtu akikongo hapa leo na pikipiki, udhana wote watakuja hapa waanze kuweka
Because of this
Wachome tena waharibu nini.
Huh?
So but anyway, maybe because the contract is almost coming reaching an end by August and he has limited time. So maybe You have to come.
I have to complete.
It's a must.
It must be done.
He has to do pumps.
It must be done. Road marking.
Road signs.
And road marking.
And even katais. Naona ile hiyo mataa ya inawaka, mtu akitembea usiku unaona malaini imejichora hivi. Ina reflect light. Inaweka yote. So in fact akishaweka ukikuja usiku hapo wanawaka kweli kweli.
So tu ya amefika wapi?
Poa sana. Sisi tunasema FOTAM. Arama FOTAM. Ukiona Arama weka alama, si ndio hivyo? Ametufanyia kazi poa sana. Lakini kuna mahali hapa nyuma nilikuwa nimeambia Misoi, kuna landlord hapo anapiga kelele daily daily.
Wapi hapo?
Maji inamwaga sana hapa nyuma.
Maji inapitia wapi?
Tuangalilia hapo. Nashukuru sana.
Yaani kutegemea kama hii contract ilikuwa inaenda hapo.
Ni hapo kwa penye wanaweka kamba.
Kama contract
Unataka iwekwe nini?
Wapi hapo?
Kwa ile lami.
Ah. Unaona sasa kama hapa ni normal circumstances. Engineer. So watu wakikuja hapa, you can just ready for that. Wewe engineer.
Director, you can grade.
Hapa tu.
Weka tu watu wakipita hapa barabara mtu asumbuke.
You can do the grade here.
Wacha wafanye grading tu.
You can grade. Wacha to form their own and then hiyo
You grade for them. Lakini kwa sababu iko pesa nataka kwenda kuweka ya hii area. In future.
Hiyo drainage. Tunafanya hivi, eh. Tunaweza very good ditch here.
Yes.
Hii ni
ulisema maji ama
Yes, maji inaingia kwa hii plot.
inatoka wapi?
Kwa sababu gani?
Maji inateremka na huku.
Kani maji kidogo
Mingi sana.
inatoka wapi?
Hapa lakini sasa
Kidogo ukaweka ditch pia utaweka culvert ya hapo. About 4 meters.
weke culvert hapa.
Utaweka culvert hapo. Hiyo culvert alafu ukate ditch, eh.
Wewe nani? Wapi mtu pia ya nani?
Ukate mtaro.
Uko hapa mdosi.
Wataweka culvert.
Ulikuwa sema hapa kulikuwa na shida ya maji?
Wanataka culvert. Maji inaingia kwa
No, I'm saying eh? Unajua chenye unasema
maji.
Maji haingii pale lakini si ndio?
sio maji, wewe unataka culvert.
Inakwama hapa.
Culvert tu hapa ndio maji ikitoka hivi ingia kwa mtaro.
Maji ikikoja inakuja inapita. Unajua sasa maji ikijaa wale watu hawawezi kupata access.
Inaruka huko.
Yeah, maybe tunaweza kuwekea culvert.
Culvert. Culvert itakuwa sawa.
Hiyo ita save hiyo maneno yote.
Nashukuru sana.
Alafu what you do, wakuja waruke hiyo mtaro tu maji
Hizo tu shallow drain ikuje tu.
Weke shallow drainage tu.
Art train.
watakuja hiyo. Ambia maji hivyo.
Nashukuru sana mdosi. Arama FOTAM.
Na watu wamehama ama
Watu wamehama wengi.
kwa sababu ya maji.
Watoto enda na watoto mpaka shule. Peleka watoto pole pole hata wewe.
Hakuna mtu anakukimbiza.
Huyu mama ndiye amefika hapa. Amekuja mpaka hapa.
Ala.
Wacha aende shule sasa.
Yaani amekimbia.
Alikuwa anataka mheshimiwa aone watoto.
Ah, huyo ako serious.
Ako serious.
Ayo.
Na huyu ni my driver.
Oh. Lakini unaona nani lazima tutafute pesa. Hii mabarabara kama hii. Kuja utengenezewe drainage.
Na hata iwekwe lami chini. Iende lami.
So maybe the next thing we need to do, mtakuja hapa muangalie hizi ni gani mnipatie because we are doing the budget now.
Okay.
Tuende tutafute hiyo budget ya kuweka. You do it the plan work. Akuja aseme so that ndio tuweke. Huyu akimaliza before August tutakuwa tumeadvertise if you can get because it's on the ground.
Yeah, I'm on the ground. There's advantage.
Unajua huyu sasa the goodness if we get you can just can continue.
Yes.
Can be continuous. Na bado niko na equipment on site. Eh?
So we need ukuja unipatie nini?
Yes.
Maybe coach mtakuja kupita mkuje muangalie na hii mtu ya MC yako wapi?
Yeah. We scope these roads and then we come up.
Mahali kama hapa mkuje muangalie so that tujue ni pesa kama ngapi tuende kuweka kwa budget.
Kuna hiyo barabara hii, kuna hii, kuna hata ile inapita mahali tumesimama huko juu.
Alafu tu.
Kuna ile inaenda from pembe mbili mpaka huko chini mpaka kwa
So that you utupatie the scope of work. Ndio niende nitafute pesa kuweka.
Niko train ya World Bank hapa.
And you know uzuri ya hiyo, sasa huyu wako kwa ground kabla hajamaliza ndiye apate hiyo.
Hata vile amefanya kazi mzuri, aendelee tu na hiyo kazi.
Amefanya kazi mzuri, hiyo is just hiyo is self explanatory.
Alafu hii kabro tumemwendeleza mpaka ofisi ya chief kwa mlango.
Umeweka yako wapi? Ama ni gani?
Eh? Ya, engineer alikuwa
Umeweka? Ni wapi engineer niwawekee?
na
Kani?
Naenda wapi? Naenda hey, where?
Twende tu.
Arama naenda na tena bana. Mtende itamtoa hapo washinde wakienda hivi.
Si ndio Arama mkubwa? Si ndio?
Mkubwa mpaka uende hivi ndo tukutoe hapo.
Hapo wapi?
Oh, okay.
Dosi na pale kwa ofisi.
Kidogo tena wacha.
Ukitokea hivi kabla sababu kuna watu.
Kidogo tu.
Mpaka huko.
Tokea tu mbali mbali kidogo.
Hapa mweke nini? Oh, ndio hii.
Kisha hapa kwa ofisi.
Tuende hivi. Ako wapi hii mdosi? Engineer? Ako wapi?
Ndio anapita hapo water
Hapana, mwambie ateremke. Water park kufanya nini?
Ndio amefika ndio yana ndio ananipigia hata nipatie direction.
Mwambie akuje top 10. Last time mlikutana?
Yes.
Mlikutana wapi last time?
Dosi aje?
Ai, dosi yako sawa.
Ehe.
Unajua kwanza aje? Amefanya manze bado komboka. Net tunarudishe tena.
Mpaka siku yenye ataenda hivi na mkongojo.
Na unajua ametusomeshea watoto wetu secondary sana.
Na bado
By the way, hata watoto wakifukuzwa, Arama alinilipia secondary mpaka wakamaliza. By the way, FOTAM.
Hivyo.
Mimi nampea tu siku zombo tu Arama tu. Asaidie tu.
Ukiona Arama, weka Arama.
Asaidie tu society.
Mboka doba kwa Arama, mboka doba.
Nasema nikiona Arama nitaweka alama. Asante sana.
Arama ni FOTAM. FOTAM kwa sababu anatusaidia sana. Sasa mama tumepata kitu ya kupea watoto kwa nyumba.
Asante kwa kazi Arama.
Tumepata kazi.
Asante kwa kazi Arama, mboka doba.
Ametusaidia school fees. Arama ni FOTAM.
Kazi kwaje?
Kazi iko salama kabisa, tunakula tunakunywa kwa sababu yake. FOTAM.
Na ni kazi iko poa, ametupea kazi Mheshimiwa Arama, tena tutamchagua 2027. Ni yeye mbunge wetu Nakuru West. Yeah.
Nasema aje, Arama atoke hapo kwa uzee, si ati kwa kutochaguliwa, na tunamuappreciate sana.
Kazi yake ni safi. Tumefanya hizi mabarabara zote na ni yeye ametusimamia. Yeah.
Na siku zote usiwahi kosa kutufanyia kazi sisi hivi. Si ni mahasla na umetupea kazi sasa siku zote tuangalie, usiwahi tuachilia. Na ni tena na tena na tena ambao siku wenye utaretire.
Arama, weka alama. Yeye amefanya kazi mzuri, ametusaidia, barabara zetu ziko vizuri na ile kazi yenye anafanya ako kabisa yeye tena na tena.
Yeye tunamwekea yes. Arama tena, Arama ni Arama, lakini huko juu atuachie, huko hatuwezi.
Tumesoma, tunahitaji makazi at least tunaweza fanya ya mkono, atufungulie hata kama ni kampuni inaweza tusaidia sisi kama wamama tusaidike na tusomeshe watoto wetu. Tumesoma, tuko na certificate kwa nyumba.
Na mimi naweza sema kwa Arama nimeishi kumchagua miaka zote na nitaishi kumchagua. Ninaomba tu akifungua hoteli yake manze anipe hata kama ni kazi ya kuosha.
Alafu kuna opinion ya mwisho. Sisi kama mayouth, sisi tunasema aje? Hata kama wanaangalia wamama na wazee, sisi vijana tusiwekwe kando. Kila mtu mwenyewe ako na talanta yake tofauti, tekniki yake tofauti. Ni ile tu kushikwa mkono, bado tujashikwa mkono. Tukipata tu mwenye anatushika mkono kama mayouth, tunaweza enda mbali na bado tuna make income ye. Si hapa ndio mwisho, tuko na zaidi ya ile tunaweza fanya kuliko hapa.
Na tusimame hapo Jubilee. Jubilee sana. Jubilee sana. Yeah. Tutamkwake. Lakini huko juu.
Ile maji kazi ya barabara kama mtaro ilikuwa inapita hapa na nini kafunga.
Unasema iko
Hapa hakuna mtaro iko hapa.
Ndio nasema si kwa nini tufanye kazi yetu hata kama ni kuweka hii access ya nini.
Unasema unataka kufanya nini hapa? Unataka kuweka nini?
Unajua hapa ni kipande yao ya pikipiki.
Iko mbali
Tuweke mtaro yetu hapa.
Haitapeleka maji, engineer. Maji na gravity inatoka pale. Hii maji mingi sana hapa.
Hiyo iko maji Mingi sana. Inasema inapita hivi.
Inapita hivi inaingia kwa ile
Na inafaa kupita. So ikuje isaidie.
Inakuwa wapi?
Hapa.
Nasema wanasema hivi.
Hakuna mtaro iko hapo. Hakuna mtaro hapo.
Sasa mkifungua hii, mkifungua pale itakuwa inaenda maji.
Unaelewa? Pale hakuna mtaro chini ya stage.
Hakuna mtaro chini.
Itakuwa inaenda hii, haina shida. So tuende wapi amefika ingine?
Fanya hivi boss, eh? Nikileta escalator hapa, usilete hiyo story. Wacha tutengeneze maji iende. Unajua watu wanataka kusema nisiguse pale.
Na mimi nimesema isiguse.
Hapo isiguzwe.
Mimi nasema wewe ukileta excavator tengeneza hapa na pale uache hiyo.
Hapo achana hapo.
Na maji itaenda wapi?
Iende huko.
Maji itaenda huku.
Mtaro imeanzia pale engineer.
Unataka kujipatia kazi mingi na hao wanasema hawana shida.
So maji iende huko.
Wewe anzia kuchimbia pale ikiteremka.
Wewe usianze kujipatia kazi.
Lakini msiweke hiyo access hiyo access ya
Amefika wapi nani? Ako wapi?
Tatu, tatu, one, two, three. So everyone tunaweka pande ile pande, but kuzuia ndio hapa sasa tusikuwa na hata hapa ni unajua ni hii barabara inaenda kwa kanisa, so maybe sijui kuna moja tutaallocate hapa.
I think you put one here for guide.
So hii stretch iko na sita.
Iko mingi kuanzia huko.
Alafu moja hapo maybe hapo tu hiyo
Before the church.
Kwa hiyo kibanda kwa mama kibanda.
pahali mama amefika hapo ndio kuchunga wale watu wanaingia church.
Hapo kwa hiyo kibanda.
Yes. So maybe what we, alafu sasa na road marking. Sasa tukishaweka hiyo bumps, tutaweka road mark ile crossing ya white na tuweka tiles ile inawaka usiku. So this place
What you want to know, unataka kuweka hiyo pumps lini?
ni wakati lami inakuja kwa Eldoret Molo.
Mimi sijui lami inakuja lini. So I don't want to know.
Next week, next week.
Hata sitaki mniambie lami. Mimi nataka kuelewa vitu gani, I don't know. Hello?
My plan, eh? Nikileta lami so that it's not expensive for me. Nifanye that section ile imebaki huko na niweke pamba. Same day, itakuwa siku moja tu.
You know, barabara imetengenezwa mzuri, but you only you find the people wanaweka hii nyuma ni pumps.
Na sio mzuri. I can see. Sasa that one, as I have told you, we have ordered for land. By next week we can be doing something there.
Alafu director, unaona hii lami ni kama lori around 5 lorries. I think wanaweza koroga hiyo inafaa.
Huh?
Kulingana na hii schedule tuko na
Amesema akipata atatengeneza within.
Watatengeneza. It will be 10 plants, maybe the other side.